Yeah, tulikuwa hosi tu kidogo, but.
After revealing this particular information, karibu watumalize jamani. Ndio maana nasemanga wasanii wote nikawa nakuanga Illuminati guy. Kupitia these dark spaces. Haki ya nani? Hey, hawa ni kama hawakuwa wanataka information hii ifikie public. Wako na manyoka kwa nyumba. Na hizi si zile nyoka za kawaida. Wadau, akigoja, sijui tuanzie wapi. It's been a long journey. It's been a while. Wadau, these are the secrets ambazo celebrities hawatakangi mjue kuhusu maisha yao. Majority of them are struggling in the dark web. Wengine walitoka gospel wakaenda secular. Illuminati na wazungusha left, right and center, wanataka sacrifices. Wengine walijiingisha kwa gambling and betting ambazo tunaziita dark sides. Kazi ni kupora Wakenya through gambling. Alafu wana advocate for this kind of a thing ambao si ya kawaida. But before long, wadau, welcome back. This is EMK na jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni Obvious Eve Media Kenya Studio. So wadau, tuko ready, tuko site kuweza kuwa analyze situations ambazo hawa celebrities wamekuwa wakijiingiza. Unaangalia mbona ukatoka hapa ukaingia hii point nyingine. Kuna mtu alituandikia message fulani, pia nitakuja kuisoma. Kaniambia, thanks guys for enlightening me. Hujai jiuliza mbona wasanii wengine wako na talent kuruka lakini hawajai kuwa successful. Wengine hawana talent lakini all of a sudden anatokelezea anasema yeye ni billionaire. Nitapatiana example. KRG The Don alijulikana majuzi through Mungai Eve YouTube channel. Kama si Mungai Eve hatugewahi mjua, but alitokelezea akatuambia yeye ni billionaire. Hakutuambia alitoa wapi hizi pesa, hakutuambia. Alafu all of a sudden akafungua klabu. Hiyo klabu hatukujua venye ilifanyika, akaitana press conference, hiyo klabu ikafungwa, ikapotea. Story yake tukaisahau namna that. Msanii mwingine hapa ni Bahati Kenya, dhani the Bahatis. Hiyo ni Bahati na Diana. Wakatoka secular, wakatoka gospel, wakaingia secular. All of a sudden maisha yao ikaanza kuchange, wakanunua magari. Kwani ni biashara gani hii wasanii wanafanya hii Kanairo yenye hata sisi watu wa kawaida yenye hatujui? Kuna siri nyingi ambazo nakwanga zimefichwa. All of a sudden mtu anapata accident, msanii ambaye anapendwa. Nani huyu? Sikiza hapa.
You know what? You know what, baze? Sijui nilie, sijui nikasirike, sijui nicheke. I don't know. Guys, shortly after nimewambia tumetoka kufuel, gari ziko na mafuta and all that. 3 minutes later, exactly 3 minutes later, 1, 2, 3, boom, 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 boom.
Hiyo ni gari ambayo ilikuwa imeumizwa, accident, lakini hamukuwa mnajua ni nini ilikuwa imehappen hapo before hii accident. Ngoja tu rewind selector kidogo, ngoja tu rewind kidogo kidogo tu wadau, si mbali. Nataka tu rewind kidogo, tusiende mbali.
Naonyeshe number plate ya nyuma. Eh?
Onyesha ya kando, onyesha hizo cups hapo chini.
Eh. Eish. Number plate ya nyuma.
Turudi nyuma.
Eh. Kwa kama ni yako situonyeshe namba.
Lakini si walikuwa wananiambia ati niache ku waste pesa kubuy magari.
Lakini ununuangi si ni kahaya.
Andika haya. Si wangoje ile siku nitapeleka.
Okay basi, si tuende basi.
Muangojea ile.
Nikusaidie kudrive hii moja.
Unaleta kiburi kwa hii dunia, alafu Mungu anakukumbusha, jamani, ni mimi nimekupatia nguvu ambayo uko nayo huku duniani. Ulinitoroka, I think it's high time unikumbuke. Hata 2 weeks haikuisha, Bahati akarelease a gospel music. What did they suggest? After kukaakaa akasahau na mambo ya Mungu akaenda huko chini kabisa. Sasa majuzi nimesikia wamepata nyoka kwa compound. Wamepata nyoka kwa compound. Compound ambayo iko in a gated estate. Sijui nyinyi mnaona hiyo situation ikiwa funny. Alafu kuna watu wanadhania hii situation ni ya kawaida. Msanii unaweza pata nyoka tu kwako kawaida. Wacha niwapatie setup ambavyo hii nyumba ya Baha inakuanga. It's a gated community in Kamakis. Kwa hiyo nyumba yake kumezungushwa na ukuta wa mawe. Sijui kama tunaelewana. Na kwa hiyo juu ya huo ukuta wa mawe, neighbors wake wako poa. So yote iko na electric fence hapo juu, but before ufike hapo kwa electric fence kuna kuanga na a barrier ya chuma. Yaani imeinuliwa 30 cm na chuma. So nyoka hawezi pita juu ya chuma. Nyoka apanda hivi juu ya chuma. We wazimu nini? Haiwezi fanyika. So either huyu nyoka alipita wapi? Pale kwa gate. Lazima tu akuwe alipita kwa gate. Either alifunguliwa, alikuja na gari, ama gate iliachwa tu wazi wazi tu hivi kiholela holela ikaingia. Hebu tujiulize, msanii Bahati anaweza acha compound yake gate ikae tu wazi wazi because wanaishi Kamakis? No. So tumebaki na option ngapi? Mbili. Huyu nyoka aliletwa ama alikuja na gari. Majuzi tumeona huku wakituenjoy jinsi ambavyo aliweza kubuy dinga ambayo ni safi sana. Dinga ambayo haiko inaitwa Brabus. Inaitwa G-Wagon Brabus. It's one of a kind. It was black in color, but ikafanyiwa kitu tunaita wrapping. Wrapping. Lakini hii ni ile wrapping ya W. Msiseme ni ile ya Khaligraph OG OG. Takuja kumalizia na OG. Niwaambie kwa nini OG anakuanga na tattoo nyingi kwa mwili wake na zote hizo tattoo zinamaanisha nini. Boda akajenga mansion kubwa ya kiajabu ajabu ambaye msanii hapa nchini Kenya hakuna msanii yeyote ashaijenga isipokuwa content creator mmoja anajulikana kama Ayamara, lakini yake ni kidogo. Hii ya OG ni mansion kubwa sana. Kwani OG anatoa wapi pesa? Ni performance kwa klabu? Ni gambling? Illuminati? The dark web kind like. That's it. But uko hapa kwa Bahati. Mlisema huyu nyoka ni wa kawaida. Okay, basi nyoka ni wa kawaida, hatukatai. So nyoka wa kawaida mnatuwekea pale YouTube, alafu mweka caption kubwa kuliko sasa yangu. Yangu sasa mko mnasema mna exaggerate. Sija exaggerate. Wewe umeona ile nyoka wameweka pale. Hey! Ile wameweka kwa thumbnail ya kwao. Hiyo ni mbaya. Wewe ukisema ukiangalia hivi unaona huu ni chatu. Kisha kuna hii message ambayo iliweza kuachiliwa na mtu ambaye alikuwa anafanya kazi huko ndani kwa Bahati. Nataka niwachezee wadau. Msikize. Wadau, hii si ya kawaida, si yenye mmezoea. Alikuwa na address Morgan, muisikize kwa makini.
Usiue. Hizo ni toi za baba. Sawa sawa. Eh? Si uliona tu baba akijifanya akirudi kwa nyumba, sijui naogopa. Haezi ua toi yake. Sawa.
Usiue toi yenye inaleta school fee na kila kitu tafadhali. Sawa toto? Sawa kababa? Usiue tena toi ya baba. Ukiona toi ya baba hivyo, unaacha toi inaenda.
So anaita ile nyoka toy. Kumbuka huyo ni mfanyakazi ambaye aliachishwa kazi. Maybe alionekana tabia zake haziendani na hiyo familia, ama maybe labda alionekana na umekaa huku sana, it's time to develop. Tena umekuwa na siri nyingi sana za hii familia. We toka, nenda kwenda zako, jipe shughuli haraka faster.
Jua toi haiwezi kukuuma. Sawa? Sawa Morgan. Umesikia kitu auntie anakuambia? Usiue. Ndio maana si ulikuwa unaona toi ya daddy ilikuwa inakuangalia tu hivi haikimbii. Please baba, kababa, ukitaka kukimbia kwa Range Rover tena usiue. Hiyo itaharibu vitu mingi, hamtakula masausages. Sawa? Bahati.
Wadau, mshasikia hiyo message, sio yangu, si mimi nilisema hiyo message jamani. Ni venye tu unajua tu kufanya research yangu safi, alafu naingianga detail by detail, huanga sifichi kitu. So msikuja huku kutukimbiza jamani, kama venye tume hey, jamani hey, hey. Hapana, sisi hatujasema mtu fulani ako Illuminati, but ukiangalia mambo ingine inafanyika, hata wewe unafika mahali unaanza kujiuliza maswali, maswali ambayo si ya kawaida tu jamani. Hii si ya kawaida kupatana na nyoka mahali ambapo ni gated estate. You know, ni kama hivi, maybe kuna watu ambao hawaelewi. Uko na carton moja refu kubwa sana, alafu mahali iko imehang kwa hewa. Sasa wacha tuiweke hivyo, alafu hapo ndani unapata nyoka. Okay. Tutumie example nyingine. Kuna mtu alisema hivi, ukipatana na kombe, kombe ni yule mnyama ambaye mnamuitanga aje? Tortoise. Ukipatana na tortoise juu ya meza, jua ameekelewa, because tortoise haezi kuja hapa juu ya meza. We jua tu ameekelewa mahali, ni mtu amekuja akamwekelea. So in a gated estate in Kamakis, ambapo option ni moja, gate. Either ni mtu alitembea na yeye akakuja akamuingisha. Sikatai, huko Kamakis kuna mahali kuna kichaka, kuna mahali hapajatengenezwa, kuna mahali ambapo kuna plot iko wazi. So hapo kunaweza toka manyoka, kunaweza toka wanyama aina yote tu. But how comes kuna coincidence kwa hii story? Saa 8 ya usiku mimi nimekosa usingizi, nikaambia bwana yangu, we chill hapa, wacha nishuke nje niende nipunge hewa. Saa 8 ya usiku mtu tunajua ambaye ni muoga sana anaenda kupunga hewa saa 8 ya usiku. Kamakis. Amekosa tu usingizi. Si klabu alikuwa ametoka, si giga alikuwa ametoka, lakini saa 8 ya usiku unaenda tu. Alafu kwani kama alikuwa anataka kwenda kupunga hewa, hiyo mansion yao inakuanga na milango ngapi? Mbili za kutoka nje. Moja unaweza pita nyuma ama unaweza pita mbele. Ile ya kwenda nyuma kuna kuanga na kajumba fulani walikuwa wametengeneza ya kupunga hewa safi, ambapo hata kumewekwa TV. It is a nice. Sijui wazungu mnaita aje ile, eh? Jina yake imepotea jamani. Nakumbuka project nyingine ambayo familia ile ya watu wa Yesu walikuwa wanataka kutengeneza huko mahali ambapo walihamia. Walikuwa wanatengeneza karoom kama hako, alafu sijui kafail, sijui the wa Yesu man, sijui na yeye alikuwa mambo yake haiko poa.
You know. Mambo kama hayo. So, ngoja ni Google hiyo jina yako Kanyumba. Juu umekataa kuniambia. Ni jina tu imepotea. Wadau, do you know imetucost how long kutafuta hii jina yaka Kanyumba? Sasa wacha niwachekeshe. On a serious. Tulikuwa na Google vitu hakuna. Na najua hii jina yaka kakitu, najua inaanzia na G. Si tumetafuta. Una Google sijui a grass house outside nini. Oh my God. Guy. Na lazima tungeisema venye inajulikana. Inaitwa gazebo. Guy.
Hey, hebu tuonje kwanza kabla wafansi waone. Hey, chilling spot. Hey. Hey. A gazebo. A gazebo. Hey.
Wadau, before long, si ngoja tupigie Diana B. Tusikie kama ata call. Huh? Huh? Wengine wanaona kaa wana dream. Wanasikia vitu kaa si poa. Ngoja tupigie Diana B. Hello. Hello.
Yeah, I know. Sorry for not picking up your calls.
Sijui hata tukuambia aje.
Uh-huh.
Tuanzie wapi wadau?
Yeah, but I don't think right now it's a good time to talk.
I think too. Hata mimi I don't think this is the moment to talk about this particular story. Sorry, Diana B.
Yeah.
Kama tukuulize hiyo story ama tuache. Maybe uta overreact, maybe uta react to it, maybe utaona iko poa, saa zingine maybe uone kaa tu eh? Kama tunakupigisha chenga ama tuache Diana B.
Uh-huh.
Tuache? Wewe unaona aje?
You know, baby wasn't feeling well, nini, so yeah, tulikuwa hosi tu kidogo, but
But mi si mgonjwa, mbona unaniambia twende hosi?
I'm sorry, I wish ninge communicate, but yani sikuwa tu in.
That's it. No more phone calls. It's kinda dramatic, but hey, tumejump from gazebo to this, huh? I'm sorry for that. Sijui mbona nimeweka hiyo phone call. Ah, that is not the right thing to do. You definitely know that. Oh my God. Ati flirting with Diana B. Okay, yeah, we are just flirting. Kwani kuna shida? Those are jealous fans. Jealousy ndio inawasumbua jamani. Okay. That's it. Turudi kwa this particular story kidogo. Hello Diana, unakuanga Illuminati au hukuangi Illuminati? Nataka tuweze kuongelea hiyo story. Sijui kama tunaweza book mahali tukuje tuongelee hii story ama wewe unaona aje by the way? Kuwa serious.
Can I talk to you later?
Kuwa serious. Mimi nilikuwa nataka tuongee saa hii ili nijue kama tutabook mahali tuende tuongee hii story ya Illuminati ama wewe unaona aje Diana, surely?
Uh-huh.
Hiyo ndio tu nataka. Sitaki mob.
Yeah, we can the yeah, the only thing, yeah, you can book the ticket.
Okay, harakisha, ongea ongea.
Yeah, you can book the ticket, but the only thing I'm saying, I have to come back home. I can't sleep. Siwezi lala nje.
Hata hutalala, kwani unadhania ni story gani nyingine? Si naenda tu kufanya hiyo interview tujue Illuminati kama inakuanga real ama ni God tu amekubless ameamua Diana B, you got this. Tunataka kujua hiyo tu, si mambo na kucheat. Although inaweza haiwezi, sinaweza bado iko poa, I hope. Ongea madam, madam, speak speak.
Yeah, Malindi is good. Malindi is okay.
Malindi, twende.
Yeah.
Okay, so, siwacha niambie my manager, eh?
Okay, sawa.
Okay.
Manager, si utengeneze hiyo tiketi Diana B, eh? Interview pale Malindi, Malindi amesema Malindi iko poa. Ama unaonaje? Si utengeneze mambo.
Then I'll let you know. I'll send you my details. Yeah.
Thank you so much, Diana B. It's been nice talking to you. It's been nice talking you with, in a minute. Wadau, sasa nataka ufanye kitu ingine haijaifanyika hii dunia. Nataka tupigie hawa watu wa Illuminati, tujue ni wasanii wa gani huku Kenya wanakuanga kwa hiyo chama. Na hata si tungetaka kujua ni akina nani. Na nitaweka loudspeaker watu wangu tuweze kusikia. This is another level, watu wangu hapa. Nikiwaambia it's another level, jua tu EMK is the place to be. This is the craziest shit we're gonna do. Sasa hii ndio nasikianga going over and beyond. This is it, man. Wadau, let's do this. Na kuna mtu anauliza hiyo namba yao utatoa wapi? Ngoja, kuna connection mbaya sana. Kai. Sasa hawa wakichukua, ai jamani. Eh? Tupigie tena. Wakichukua tutaambia aje jamani? Ai. Ama tugojee kiasi kwanza tuchape ya wasanii. Ngoja tu guess kwanza alafu tutapigia baadaye tukienda kumalizia. Wadau, ama iko vipi? Hata si tunataka kujua mbona wasanii wanaenda huko wanapata hizi pesa nyingi, ni Mungu amewasaidia nazo ama ni hii gengi ambayo tu imewapatia pesa? Mbona nyumba za wasanii kunapatikana nyoka? Mbona wasanii wako na tattoo mwili mzima kuliko kitabu? Mbona ikawa hivyo? Hata mimi nataka kuelewa haya mambo. Kinagaubaga bila tu kufichana. Tuambiane tu ukweli jamani. This is it. Guys, regardless of everything that we have been hearing of Bahati's on the internet, this particular family is always a happy couple.
Hey, nini?
Bana, babe, tuagree tu kitu moja, acha nikwambie.
Ni mimi na choose.
Babe, see about choosing, that is not a full failure.
Babe, those were the rules of the game. It's not a full failure.
Yes.
Umefail regardless.
Babe, tuagree tu kitu moja.
Babe, jina ya kwanza ume wrong. Honestly.
They are still a happy couple jamani. Hata tukiongelea yale mabaya yamefanyika kwa maisha yao, zile propaganda ambazo tumesikia, zile allegations ambazo tumeweza kuzipata, zile pia coincidences ambazo zimekuja kwa hii familia. Mambo ni mengi yamefanyika kuhusiana na hii familia. Story ni nyingi tumezisikia, but they are still a happy couple. But my question is, hivyo vyenye huanga tunaona kwa internet, kwa ground mambo inakuanga hivyo? For sure, for sure mimi nitakwambia mambo kwa ground si venye sisi huanga tunaiona. Hii ni kipindi ambayo huanga tunaiona pale YouTube each and every particular day. Leo, kesho, kesho kutwa, tunaonyeshwa wakizalisha, mambo kama hayo. Inafanyika sana. But you know what? We'll give their story. We know some parts of their story. We definitely do. Oh my God. Si tunafanya research. Okay, I love their work ethic. I love how they treat other people with love. But there's one thing that I personally, I don't agree with them. It's about ruining the lives of the youth. Kuharibu maisha ya vijana kupitia gambling, kupitia betting. Taambia siku zote. Sikiza hapa jinsi ambavyo wananchi wanateseka, jinsi ambavyo pesa yao inapotea wakifanya betting kupitia hizi sites.
ambazo hawa wasanii wana advocate. Ngoja tuisikie kwanza. It's a bad one. Wadau, this is a victim of this particular betting firms ambazo zina advertisiwa na hawa celebrities. Hata wengine wamefungua kazi za kufanya hizi kazi. Siku hizi naitoa peperusha ndege ukuwe millionaire. Sikiza hapa.
Akiwahudumia wateja.
Huyu mama alikuwa akifanya betting. Hii ndege ya kukua kwa simu imepotea na pesa zake karibu shilingi 60,000, ndiposa akanyamaza na mambo kama hayo yakamfikisha mahali ambapo amefika.
Hata hivyo, wanadai kuna uwezekano kuwa marehemu alitumia pesa za biashara ambazo mumeo humtumia ili kupiga jeki.
That's it. Wenye masikio wamesikia, wenye hawataki kusikia mmekosa kusikia. Lakini ndio ni ukweli. Wasanii, they keep on saying that artists should be representing the image of the community, sijui, something like that. Si ni hivyo huwanga wanasema? Sasa hawa wasanii wetu jamani, tunawasupport wanaenda huko juu, afu saa washaanza kutengeneza mitego ya kuua vijana na kuharibu taifa nzima. It is quite sad wakati unapatiana hii story, inaumiza. Maybe in one way or the other umepoteza mtu kupitia hizi betting site ambazo wasanii wana advocate. Kuna mtu atasema, mbona umeongelea story ya watu wengine wanakuanga na luck, alafu ukakuja ukatupatia hii story. That's the truth. Wewe ushaona nani amewin hizi betting? I may say this. Baha wali launch kampuni ya betting. Watuonyeshe wale watu ambao wamebet kwa hiyo kampuni na wakawin. Also other particular companies wafungue server watuonyeshe watu wangapi wamewin na wakasaidika na hiyo pesa. Utapata ni utapeli tupu. Hizi mainstream media, hasa kuna mainstream media ambayo inakuanga royal sana. Welewe umeshika hapo. Yani media hiyo inakuanga very royal na inachezanga gambling. Ilianzianga huko kwa radio, sasa imeingia kwa TV, unaambiwa peperusha ndege, peperusha. Huko ndiko wanatafuta pesa za kuwamaliza kabisa mahali ambapo mlikuwa mmebakishwa. Mambo ni mengi. Nimeona artist wengi huko waki advocate for betting, betting, betting. Jamani, tusikize hapa. Tusikize hapa
Nataka Sara tufanye haraka tupige story ya mwisho.
Okay.
Nataka kuelekea Roysambu. Ile tu kiukweli. Sitaki uniweke hapa na maneno mengi. Nataka kwenda Roysambu.
Sara.
Leo hata umesema hata nikiofa kukubuyia breakfast hutaki.
Sitaki breakfast yako.
Haya,
Mama fua warembo warembo wako Roysambu, wewe unanunulia breakfast utanisaidia nini?
Okay, goja tukimbishe hii story.
tutapatana next week.
Mama yangu.
Yes.
2.8 million ikaenda na Aviator.
Ikakunywa maji.
Unajua kama kuna kitu huwa inafurahisha ukianza ni Aviator.
Ehe.
Unajua Aviator ukianza inakupea. Inakupea.
Umecheza.
Experience niko nayo ya Aviator boss.
Ehe.
Nakwambia kitu yenye nishawaifanya.
Talking from experience.
Though mimi sikuliwa hati hizo pesa zote. Me I was just playing for fun na nini eju.
For fun, yeah.
So ukianza tu hivi.
Remember, everyone starts from a fun point. Wadau, tuache betting. Betting ni mbaya kuliko hizo nini zote unafanya. Betting ni ngumu kuacha, more addictive sana, na government haisaidii. Sasa government itawasaidia vipi jamani, na ishachuniwa percentage ya kwao? Wacha nikuambie hivi. There is my good friend ambaye anajulikana kama Cyprian Nyakundi. Cyprian Nyakundi majuzi nilikuwa nimemwambia, tuongelee hii story kuhusiana na betting venye inaharibu vijana. Sijui kama aliona kama hakuona, lakini I'm happy that ashaanza kupost na kuwaelimisha watu kuhusiana na betting. Nataka niwasomee hii. Cyprian Nyakundi is a blogger ambaye anaheshimika sana. Aviator the Menace, greetings Cyprian Nyakundi. Other than my brother and associate of mine, Who is also a business of drilling boreholes got caught up in this aviator mess big time. Na yake ni mbaya. We have been friends for 6 years. Alafu hiyo story inaendelea, nataka kujua alipoteza pesa ngapi. The guy lost 2 million Kenya shillings. That's a lot of money. Wadau, that's a lot of money. Unapoteza hiyo pesa yote kwa hii economy ya Kasongo. Si utachizi? Si atajipika hata kamba. Juu ya kidude ambacho watu wanadanganywa. Aviator inalipa, Aviator. Tuondoe hii upuzi yote ya gambling. Mnashinda hapa mkituambia gambling ina support wasanii na wasasia. Sasa watu watatu wasaidike, alafu maelfu ya watu waendelee kuwa maskini, wengine wakikufa juu ya depression ya hii kitu. Funza watu kujitegemea, tuache upuzi nyingi jamani. We ni msanii, umepatiwa jukumu ya kuangalia wanajamii, kuwaelimisha, lakini badala ya kuwaelimisha hawa wanajamii, unaenda kuwaharibia maisha. I don't advocate for this. I'm not for this idea. I'm not for this idea, my guys. No, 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 no. I'm not for this idea. Okay. Sorry for that. Kuna nini message fulani nilikuwa natafuta hapo, lakini people out here wanakapitia. Sikizeni ile story ambayo inatufanya tuone hii story yote ya nyoka ilikuwa story ya jaba.
Yani, we are terrified in this house. It's actually 2 a.m., okay? And
Saa 8 ya usiku. Nataka usikize na usikize vizuri. Ni saa 8 ya usiku.
mnaweza kuwa mnashangaa 2 a.m. tutafanya nini tutalala? Everybody is outside apart from the
Everyone is outside.
kids, okay? So mi usingizi yangu imepotea kabisa kabisa. So nimetry, nimeshinda nikiturn na turn na turn.
Usingizi inapotea na uko na jacuzzi kwa nyumba. Unataka kutuambia aje? Usingizi imepotea, uko na jacuzzi kwa nyumba, hata unaweza kasirika uingie live saa 8 ya usiku. Ama uambie Baha kupeleke studio karekodi muziki jamani. Hii story inanikalia story ya jaba. Ni kama kuna evidence mahali ilikuwa inafichuka, wakaamua tu wa spoil evidence. Kwani nini ilikuwa ina happen? Diana, tuambie. Tuambie please.
Ayo, nikaambia Baha, imagine usingizi imekataa, tujionee wapi? Ah, moto
Alafu mnataka kuchoma nyoka na maji moto ili yakufe. Hey, hii drama. Alafu ule mtu ambaye alikuwa anafaa kwenda kusaidia in this particular situation ametokelezea hapo na kifagio yake safi ya kwenda kuua nyoka na kifagio. Ushasikia nyoka mkubwa anauliwa na kifagio? Anakoda. Anatucheza ama hatuchezi? Alafu wakati nyoka ashamalizwa kuuliwa, jamaa anatokelezea na mawe bakuli mzima. Wakati anajua kiumbe fulani ameshamalizwa. Na amemalizwa na firstborn wake. That's it. Tuendelee.
tuichome, tuimwagie,
Mnataka kumwaga kwa nyoka, kumwaga. Kwani ni nyoka mgani huu tunaongelea? Nyoka. Oh yes. Maybe ni huyo si huyo.
eh?
Nilijua Wakamba wako na akili.
Akili ya kuua nyoka.
Ona huyu na kifagio, wewe kifagio nakusaidia na nini?
Unajua natafuta kitu ikikuja,
Eh? Ati
kitu ikikuja ndarushi.
unajua tu bado hata sijawaambia ni nini. Huyo ako na nini? Huyo ametoa solution na maji moto. Huyo ako na kifagio.
But hakuna mtu umeambia ni nyoka, na mimi nishawaambia ni nyoka mlikuwa mnaenda kuua. Okay, tupatie udaku.
Aya, huyu ako na broom.
Morgan ako na broom, unajua ile broom ya kufagia nje.
Najua sasa si hatujazoea hivyo, hatujazoea hiyo. Ile inakuanga na kijiti. Sasa Morgan ashavunja ako na hiyo kijiti. Na hiyo kijiti ndio ilikuja kumaliza ule nyoka. Saa 8 ya usiku.
Ako na broom ashai nini? Ashaing'oa. Iko wapi ndio hii?
Yaani mambo ni mengi, Diana harakisha. Harakisha.
Ndio hii hapa ashaing'oa. Benja.
Ngoja tusikie.
Vicky,
Ngoja.
I'm supposed to be up by 5 a.m. and it's 2. So meaning if I'm to go to bed right now, big, big in our compound. Hata t-shirt yako iko na jasho wewe. Uko umelala na t-shirt. So, wase, acha niwaambie, acha nijicompose.
Okay. Sasa tupatie hiyo story pole pole, alafu sasa nitakuexpose pole pole tu. Nitakuexpose hivyo tu. Nitachoma sitachoma, I don't know. Sijui kama nitachoma. Saa zingine mi huanga kichomi. Mambo hukuanga mingi.
So mimi nimekosa usingizi, alafu sana tana tana tana. Unaelewa? Nikaambia Baha,
Unatano unatano. Kwani hiyo nyoka ilikuwa kwa bedroom yako? Ama hii nyoka ilikuwa wapi? Umekosa usingizi kwako nyumbani kwa bedroom ambayo iko upstairs. Iko huko juu kabisa. Sasa mi sijui upstairs na huku downstairs inaingilia na wapi? Na mlango wa kwanza, alafu mnakuanga na mlango wa nyuma ya gazebo. Hii story ya nyoka is somehow interesting. Wengine wanasema oh, sijui iko hivi, wengine wanasema oh, hey, mambo ni mengi. Tusikize from the horse's mouth. Ama tumpigia.
let me just go outside and do what? I breathe, breathe out, breathe, breathe out. Unaelewa? Nione kama nikirudi bed nitaweza kulala.
Sijui kama wewe ushakuwa kwa hiyo situation. Hii story yote inanikalia story ya jaba. Uende nje upigwe na baridi ili upate usingizi. Ukisikia baridi huanga unalala ama unaamka. Nani mjinga kati yetu? Diana amesema sikiza. Magi Magi.
Let me just go outside and do what? I breathe, breathe out, breathe, breathe out. Unaelewa? Nione kama nikirudi bed nitaweza kulala.
Mshasikia sasa? Uenda upigwe na baridi alafu upate usingizi. Ai, ni mimi mjinga ama sisi zote ni wajinga? Ai, wajinga nyinyi. Hivyo ndivyo nani alisema King Kaka. Uende uchapwe na baridi alafu uweze kulala. Maybe we are two different human beings. Diana, Dayo. Nataka tu discuss hii kitu. Sijui tutafanya wapi podcast. Malindi ama unaona aje? Because hii kitu hii ni interesting. You know, kama ni Steve Simple Boy angekuja aseme hivyo, ningekuwa namuelewa. Steve angekuja na Steve anatuambia kila kitu, anataka tusikie ili ikuwe funny. Lakini Diana B unakuja kutuambia ati ukienda upigwe na kibaridi urudi kwa bedi utapata usingizi. How surely? How? Okay.
Umeona?
Endelea, endelea, wacha
Me, I think ni God tu amenitoa. Because imagine, hapana, si ndo naambia wasi story. Unajua nini imehappen?
God amekutuma.
Mimi nimekosa usingizi nikaambia Baba Hev, wacha nitoke nje hapa ni breathe kidogo. Baba Hev amekataa kabisa, nikamwambia wewe acha.
Baba Heaven amekataa juu mnakuanga na balcony ambayo iko na upepo. Hata yeye ameona hizo story ni za ajabu, haziingiani. Either huu nyoka mmetoa bedroom ama kuna kitu hamtaki kutuambia. Mi nitatoa uongo kwa hii statement yote, upende usipende. Hapa Diana umetudanganya. Diana, Diana umetudanganya. Na Diana wengi wanakuanga waongo. Alafu tena ni wasupuu ajabu. Hiyo sijui kama nishai washo. Ushaisikianga kuhusiana na Princess Diana? Alikuwanga bibi wa kwanza wa King Charles. Ulisikia nini imefanyika kwake? Ulisikia alikuwa amedanganyana nini? Hamjai follow hiyo story?
Enda mfanye research ama munilipe niwapatie hiyo story. It's quite interesting. There is also another a queen ambaye alikuwa anaitwa Queen Diana. Alikuwa wa nchi fulani, sitaitaja hapa, endeni mfanye research. She was a treasure. She was priceless. Let me say that. So wadau, wewe jua hii jina huanga inatembea na nini? Urembo. Na tena inakuanga na kauongo, but everyone is a liar. Si zote ni waongo, ni venye hatujafika standards za Kasongo. Unajua ukifika standards za Kasongo jamani, wewe kuisha wewe. Because Kasongo hatujuangi anatuambia stories za jaba, anakuanga normal ama alifia tu kitambo, you never know. Because anatuambianga uongo na kuna watu wana believe. Sijui ni sisi wajinga ama ni wao wajinga, I don't know.
Chana na mimi. Wacha
So ukaacha balcony ya kwako, nataka msikize hii story ya jaba. Diana akaacha balcony ya huko kwake bedroom, akaacha jacuzzi. Si ni upepo, anataka kupigwa na upepo? Ai. Ama ameacha fan kwa nyumba. Hiyo bedroom yao inakuanga na fan. I don't know kama mnajua hivyo. Hamjui? Ameacha hiyo yote, ameacha sekete. Unajua kama angegongwa sekete, ahemaheme kiasi, maybe angepata usingizi, angelala kama mtoto jamani. Ama bullets za Bahati zilikuwa zimeisha, we never know. I don't know. Hapo maybe Bahati akuja tutapia story side ya kwake, but it is somehow interesting. Ukisikiza hii story, ai, hata yeye inakunice mbaya. Hii inakunice. Hii si ile ya kawaida. Hii ni mbaya jamani. Unataka kuniambia nini? So ameacha mlango ya kwake, ameteremka chini, ting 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 ting, tongo tongo ting tong teng, hivyo. Okay.
breathe in, breathe out. So in the process niko inhale, exhale, inhale.
So ye alienda ni kama movie, anatuelezea kama movie sasa, because unatoka nje alafu unaanza hizo. Wewe ushaisikia wapi huko? Saa 8 ya usiku. Hey. Hii story sielewi jamani. Diana. Hey. Aki, asanti sana kwa kudanganya Wakenya. Maybe hatungepata content. Maybe hatungepata content jamani. Sasa hapo idanganya watu. Hey. So inatuprovia ile point ya kwanza. Huyu nyoka aliletwa ama kuna mtu alikuja akamuingiza. So alikuja na gari ama ni mtu alimleta. Nataka tutajua hiyo mambo. Tutakuja kuijua tu hapa tu. Tuendelee Diana.
Amekutoa nje huko.
Imagine kuangalia si niko hapa juu, kuangalia chini, mimi naona nyoka. Ndio hiyo
Kwa rada.
So ukiwa hapa kwa mlango hapa ukaangalia pale chini. Hii mlango ya huku nje. So hata umepumulia wapi? Oh, wakati umetoka kwa hii mlango ukapumua ukaona nyoka anatembea. Nyoka huanga anatembea ama anasridha.
Kwa rada, kwa rada.
inasonga.
Lete walai aki usikae pale na hiyo mtu.
Aya, wacheni niwaonyeshe wasee.
Kichwa ndio ile huko.
Kai kiki mnaona vile ni refu.
Nyoka sio mrefu sana. Acha niwafanyie hesabu. It's how many centimeters? It is 45 centimeter exact. Because ako kasquare ambapo hiyo nyoka ako, that is 45 centimeter. Inakuanga 45 centimeter by 45. Ni hivyo, okay, that's it. Inakuanga 45 centimeter. Tuendelee.
So wase mnaweza kuamueni, acheni niwaonyeshe. Angalieni, ndio hiyo kwa hiyo line. Hebu wapointie, ndio hii.
So akizoom Kumbuka anatumia S25 Ultra na si ati na advertise, but that phone my guy, kwa zooming inakuanga poa sana. So wakati ana zoom hata si tunaangalia tuna by the way, hii nyoka ni mkubwa. So wadau, ashaanza sasa kutupatia stories zingine hazieleweki. Sikiza.
Eh?
Maji moto itajiroll na itakimbiza.
Sasa washaanza kuleta ile process, tutaua nyoka vipi? Kumbuka ni saa 8 ya usiku. Nyoka, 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 nyoka. Tuondokee hiyo story. Hata nyinyi mshaona kuna kitu tuna discuss hapo, hiyo ni jaba tupu. Tuende another incident of the Bahatis. Hey, the Bahatis wanga na time poa. Hey, na Diana utoe ngoma, umekaa sana bila kutoa mziki jamani. Sasa wacha niwekee kamoja kao kachafu. Aka, fungeni tu masikio. Hii ni chafu sana. Huyu demu wetu alikojanga kwa highway. Hamjaisikia hii story Baha akipeana? Sikiza.
Kojoa kwa highway Mombasa Road.
Aki guy, sure.
Akitoka alikazwa akasema acha ashuke akojoe hapo nyuma. Akienda kukojoa lori ikatokea, akakata, akaingia kwa gari.
Hii ni mbaya. Sitarudia. Kurudia msiniambia nirudie hiyo statement. Nitawekea kengine kao kachafu. Watu They are jokers. They make me happy by the way. Sometimes and not all the times. Sometimes. But hii Diana kwa highway. Alafu lori ikatokelezea sasa, iliona jamani, ule ni Diana, Diana, Diana. Hey. Driver karibu akose accident. But kwa highway unakojoa aje kwa highway? Ai. Na Diana hajakana.
You see, we were from a club sijui performing somewhere, akakazwa. Kabisa.
Anasema okay. Tumeondokea hiyo. Niwekee kingine kao kabaya. Tulieni hapo. I got you. That's why you have subscribed to EMK. EVE Media Kenya, we definitely make you happy each and every particular moment. Hakuna kuboeka. This is not the site. Jamani, naona hali ya hewa huku sio nzuri jamaa, itabidi tu harakishe.
Threesome, niambie ni threesome.
Why are you putting words into my mouth?
Threesome?
Kama ni
Why do you have to put words into my mouth?
we.
Nani huwa alijaribu threesome? Guess. Mimi sitawaambia ni nani, lakini hata nyinyi guess. Nani alikojoa kwa hai, mnaweza jua ni nani. Di hapo ulichoma. Kojoa kwa hai. Lakini hiyo threesome, hiyo nataka mafans muguess. Hiyo ni mbaya. Now, we listen but we don't judge. Kuna hii story ya Diana nimepatana nayo. Kuna siku ambayo Diana alisema hivi: I was dating a married guy, but then I had this other guy who was courting me. Akanipeleka Masai Mara, nikaamua kumpea. Tukasoma katiba, alafu akaanza kutangazia watu, wakaenda mpaka wakaambia the man I was dating. Cheating is normal. Okay, I don't know. Wadau, unajua ni vibaya sisi zote kufanya episode bila kusoma comments. Hey, siwacha tusome comments jamani. This is another time ambayo Bahati alisema maintaining one wife is a job. Suggest what makes men cheat. Okay, umeanza kusema kama ku maintain mwana hey, jamani. Nakuanga na shida kusoma kwa laptop. Napendanga nikiwekewa kwa ile screen kubwa jamani. Nisameheni leo. Tuta struggle na kusoma. Hey, wadau. Diana, continue feeling nice in your heart With your husband. Kibe will always toko. But don't leave a 3 month baba you for too long. Bahati, acha uongo, nimekuona Egypt sio Dubai na by the way, jamani. Hii story zao hata hazieleweki. Okay. Wacha nitafute one interesting story kuhusiana na hii couple ya kiajabu ajabu, couple ambao anasema inapendeza, lakini majuzi nyoka ilipatikana kwa compound yao. Sasa hapo ndipo panachoma inaharibu. You know wadau, tulikuwa tumekuja kudiscuss wasanii wengi. I don't know how we ended up discussing one particular artist. Tulikuwa tu discuss Khaligraph Jones, but Khaligraph anakuanga msee rude sana. Sijui kama mshai note hivyo.
Wakati namwambia, "Babe, even you, you know it has never happened.
I'm sorry.
Even you, you know it has never happened."
Lakini Diana sichukua apology, ameapologize.
Ameapologize na Kikamba hii, hata ameapologize, nimemwambia apologize, haijakuwa genuine.
Si ni Mkamba. So apologize na Kiluhya ni Mkamba.
Eka ngutapie. Eka ngutapie.
Hii ni wakati mambo ilikuwa imechemka chemka. Wadau, nataka tusome comments, si vizuri. Oh shit. Acha nijaribu tusome comments. Kwa comment section hapo ndipo udaku inakuanga. Oja. Okay, that's it. But keypad yangu haifanyi. Kuna mtu anasema nipe Bahati wiki moja tu walai. Ufanye nini? Wengine wakipewa magari, mimi napewa mimba tu. Are they sad? Okay. Washington Githinji ameandika maujinga kama hizi peleka Diamond na Pozze na wajinga wako ambao hawaokoki. Washington, who hurt you my guy? Ti jamani. Okay. This is not Diana's real account. Okay, it is not real account. Kwani ni ya nani? Mimi sijui nilizaliwa kuota tu. Jana. Mi nataka drama. Hiyo hapo hakuna drama. Tutafute post ambayo walifanya alafu ikaleta drama nyingi sana. Kuna hii ya hiyo tuachane na hiyo, ni mbaya. Hatutaki saa kusoma za watoto. Tukipata mahali ambapo watoto wameguziliwa, sitaki kuisoma hiyo. You know why? Because usicheze na wazazi lakini usicheze na watoto. Usiguze watoto wa mtu kwa hizi games za internet. Whatever you are doing, usiguze nini? Si tutafute tu post. Aja sasa. Kuna siku Baha alipeleka mtu wake waxing hapo. So this is 29th July 2022. You can't wake me up at 2 a.m. and expect me to perform. Diana Marua is still trending days after asking her hubby Bahati to undergo a vasectomy. Diana said she would like Bahati to save her from the tedious job of pregnancy journey. Bahati had claimed that Diana denies him conjugal rights, with Diana said it only happened for a week and then Muhesh comes home late. That is 2022, my guy. Ngoja tuingie sasa comment section. The likes of King Kaka and Nana talk of Nameless and Wahu kapo safi sana, lakini nyinyi kiherehere mingi internet. I don't think. This father Abraham ndo suruali zinaanguka guy. Mbona mnaingilianga ba? Kumbuka this is 2 years ago. Judy Looks anasema, and some adults in Mathare will line up to vote for this boy who cannot even keep his bedroom affairs private. Nameless and Wahu, may God bless you. Mbona kwa kila conversation lazima utaje Nameless and Wahu? You know what guys? These internet couples hawafananangi wote. Wanakuanga watu tofauti sana.
You should know that. Fidel Oriando anasema, we know our pregnancy, your pregnancy. Just wait and talk of that story inside labor room. Useme yote ukipiga nduru. Okay, Everin Chanel anasema bedroom matters should remain private. Being celeb doesn't mean tell us everything. Internet doesn't forget, and tomorrow your children will read all these dramas. Watasoma. But I think it's so interesting watoto wako wakisoma hizi dramas. Wataenjoy sana, by the way. Watu wana, acha niwaambie watu wangu wa power. Dunia ishaingia digital yani. Queen Shujaa anasema, when I was a child, I used to think like a child and talk like a child. I think this couple are in that stage. Unfortunately, they have 4 children. Now you can imagine that house. Hell. Jamani, watu wanakuanga na mbaya mbaya. Hiyo ni 2022. Twende TBT. Kuna siku Jalango mwenyewe alisema hivi, on 27th July 2022, musician Kevin Kioko alias Bahati has been trending for the last few weeks, got a rude shock today after his wife Diana Marua told him to undergo vasectomy. Wacha niwaambie hivi, wanaume hawatakangi kusikia story na vasectomy, na sio wote. Kuna mmoja lakini kwenda kufanya vasectomy hiyo sasa hapana. Hiyo sasa wacha tu chill. Ha? Tutumie protection forever. Na ikishindikana tuseme mambo imekosa kuwork, adios muchachos, tuonane. Mnakosana juu ya vasectomy. Kuna story wanataja nyingi hapa za watoto hizi TBT. Sitaki kuziguzilia. Sasa kuna hii. Diana Marua undergoes vaginal procedure in presence of Bahati. Hiyo ni waxing huko manini chini. Karugu fe jamani. Watu naona ate watching live from Kumamoto, Kenya. Kumamoto sinakuanga Japan. Tokyo, Japan, Kumamoto. Sitaki kutaja hiyo jina la nguvu jamani. Mwalimu wa hesabu wapi, uko wapi? Uone maajabu. Nimeona watu wengi wameweza kuongelea hii story. So wadau, kuna mtu ameandika hapa ati Baha siku moja ataenda live wakidijana. Kai ndizo story wanatuletea, wataenda live wakidinyana. Si mimi nimesema hivyo. Sio mimi. Chazera Junior anasema kwani wanataka kurudi Vajo? We. Panel beating, mambo ni mengi. Mambo ni nini? Ni mengi wadau. Tuendelee hivi. Ile zinaguzilia watoto siwezi zitaja. Sasa ngoja tu ile ya nyoka. I think it's interesting.
Huyu akona broom, ashainini, ashaing'oa. Iko wapi? Ndio hii hapa ashaing'oa. Benja.
Siwacha tusome comments ya hiyo, itakuwa interesting. Ngoja tusome comments. Wadau tufanye aje? Tusome comments. Ate acha kujifanya, hiyo ni nipe. Kuna maneno ingine ukiangalia unashindwa hata kusoma. Kutoka Shoshia Chira aseme tukete tuone venye tutamjengea nyumba ingine bado sijawahi simama. Okay. Hiyo hata ingiani na hapa. Hapa kalizaliwa hapo tu ndani, especially if hizo miti mulinunua ndio mukuje mpande. Okay. Judy, maybe hujakuwa ukiwafuatilia hii familia. Walinunua hiyo place alafu ilikuwa hivyo venye iko.
Hata landscape ilikuwa hivyo. Wacha tuone hapo. Wangekuwa walishawahi iona, especially the guy who cleans the compound, kama ingekuwa hapo. Wambui Njoroge anasema matairi endi na Mukikuyu. Oh, sitaki kusoma. Unafikiria hizo magari unafurahia as gifts zinatoka wapi? Nyoka alikuja kujionea kama parking iko sawa bwana. Huoni Bahati hana shughuli. Sina lawyer mimi. Muniache kabisa, mimi ni single mother. Okay, Frida Mbiti, tumekusikia. Nyoka alikuwa amekuja kutafuta parking. Okay. Demin Flavor, hiyo nyoka ndio huleta G-Wagon ama. Nyoka ikiulizwa ilikujia nani? Okoisa ndio utajiri yao, waache kutupima bangi imetoka hapo. Okay. Vini Moge. Hiyo ni kitu kidogo sana bana, inawatisha nyumba mzima aje. Unashika kichwa vizuri, unaweka kwa gunia, peleka kwa forest, wacha ubrari fucking. Okay. Catherine Sukari, na mjue kuna ingine juu anga haitembeangi moja, so kweni makini wadau. Tuendelee kusoma leo, sioni comments interesting. Si ushaisikia akisema ni mtoto wa Diana? Ndiyo hiyo sasa. Lakini Diana, you mean you went outside? Ngoja. Hey. Huyu sasa ametufungua macho. Ya tu kuwaiona, sijui tulikuwa wapi. Lakini Diana, you mean you went outside the house for fresh air? Surely. Then you saw a snake. Don't you have dogs or even cats which could have dealt away with that even without your knowledge? Kuna vile mnatupima na sifurahi. It's even too hard to identify that snake from the position it was. It was not even moving. Huyo mwanadada amefikiria. Anajulikana kama Kanini Adada. Huyo ni genius. Hiyo statement yake ni ukweli tupu. Wanakuanga na kadogi kale kachiwawa. Hakajai nusia kasikia kuna nyoka. Wanakuanga na paka huko kwao. Hajai ijai nusia ikaangalia ikaona ile ni nyoka. Hii story yote naona kaa tulipimwa. Either walitucheza ama ni story ya ukweli. You never know. But anyway, wadau, jitume dopa farm. These things need to a discussion, no nija. Tumeng'oa yote. Akia nani? It's so interesting. I don't know if mi nasikia msee fulani aking'oa huko nacheka yangu yote. Alafu sasa mi pia niking'oa mi mwenyewe najichekelea. I don't know nitoa hiyo culture wapi, but I enjoy it. Hiyo nyoka ni pet ya Bahati. No wonder he is moving away and keeping it. Anajifanya anaogopa, kumbe he is the owner. Bahati, you just come clean, ambia watu ukweli uko Illuminati. Alafu sasa anamalizia na tu emoji ya kucheka. Aki Bahati shwari, unakuja na kifagio. Okay. Hata mimi ndio najiuliza jamani, mtu mzima anatembea na ufagio. Si nyoka, ni Illuminati. Huyo ni Nafra amesema hivyo. Kidijo B anasema niko ndani na nimetuma watoto wangu nje. Godfather is one. Okay. Mambo ni mengi kupitia hii statement. But anyway, jina langu ni Anthony Jenga na hii ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, subscribe na kushare. Hii story tutaweza kuiendeleza on the next episode. Wadau, kuweni ready. This is big. This is going to be big. Bye bye.